Hii ni Focus News.
Karibu katika kuangazia habari ambazo zinakuwa zikijitokeza hapa na pale. Na habari ambayo hivi sasa inazunguka katika mitandao ya kijamii ni kwamba mwandishi mashuhuri wa vitabu mbalimbali vya fasihi kutoka nchini Kenya, Ngugi wa Thiong'o, kwa mara nyingine tena ameshindwa kutoa tuzo ya Nobel kwa uandishi wa kazi ya fasihi, tuzo ambayo imechukuliwa na mwandishi wa Kitanzania Abdulrazak Gurnah. Gurnah alitajwa kuwa mshindi wa tuzo hiyo kutoka kwa jopo linalohusika na utoaji tuzo hiyo kubwa ulimwenguni katika hafla iliyofanyika kwenye taasisi ya Sweden Academy, hafla iliyofanyika Alhamisi hii Oktoba 7. Wa Thiong'o anayetambulika na kuheshimiwa kama mwandishi nguli wa vitabu amekuwa mshindani wa karibu katika kuwania tuzo hiyo kwa takribani muongo mmoja, akichuana vikali na waandishi wengine nguli ulimwenguni akiwemo mwandishi raia wa Ufaransa Anne Ernaux, mwandishi kutoka Japani Haruki Murakami, Margaret Atwood Atigua kutoka Canada pamoja na Marekani Jamaica Kincaid. Wakati wa kutunukiwa tuzo hiyo kwa Mtanzania huyo mwenye umri wa miaka 73, taasisi hiyo ya Sweden Academy ilielezea kuwa imemtambua na kumtunuku tuzo hiyo Bwana Abdulrazak Gurnah kutokana na kutoafikiana kwake na athari za kikoloni pamoja na hatia ya wakimbizi katika guba kati ya tamaduni na mabara. Tuzo hiyo kwa Bwana Gurnah inakwenda pamoja na medali ya dhahabu, huku washiriki wengine wakijinyakulia kitita cha dola milioni 1.14. Gurnah ni mwandishi wa riwaya wa Kitanzania aliye na makazi yake huko nchini Uingereza na akiandika riwaya zake kwa lugha ya Kiingereza. Mnamo mwaka 2020 tuzo hiyo ilitunukiwa mwandishi wa mashairi kutoka Marekani Louise Gluck. Mtazamaji, usiache kusubscribe katika chaneli yetu ili uwe wa kwanza kuweza kupata habari mbalimbali zinazokuwa zikikuijia. Hii ni Focus News. Nami ni Deo Kaji Makomba.